Okay, bwana, jana tuliweza kushuhudia mtanange wa Simba Sports Club na Al Ahly Tripoli ya nchini Libya, huku mechi hiyo ikimalizika kwa suruhu ya bao 0-0. Hakuna timu iliyofanikiwa kuingia kambani kwa mwenzake. Sasa mechi hiyo bwana tulishuhudia ilikuwa ni bonge la mechi, mechi yenye kuvutia, lakini pia mechi ngumu ambayo huenda ukimtafuta mchezaji wa Simba Sports Club atakusimulia ugumu wa mechi hiyo, na ni advantage kubwa kwa Simba Sports Club baada ya kutoka suruhu huko nchini Libya, yani inamaanisha ugenini, na huenda wakafanya vizuri hapa nyumbani kwa Benjamin Mkapa pale Stadium na wakaweza kupata matokeo yenye kuwanufaisha wao kuendelea na hatua inayofuata. Sasa ukiachana na issue hiyo bwana, matokeo ama I mean matukio yaliyoweza kutokea jana baada ya kumalizika kwa mechi ni matukio ambayo hayakuwa ya kufurahisha, lakini pia hayakuwa ya kiungwana katika soka, na hii ni baada ya fujo ama vurugu ambazo Simba Sports Club waliweza kufanyiwa huku wakitupiwa makopo, chupa, lakini pia vurugu za hapa na pale ambazo ziliweza kupelekea Aishi Salumu Manula kupigwa pia na polisi jukwaani, kitendo ambacho kimeweza kulaaniwa na CAF, lakini pia uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuripoti swala hilo na kupitia ukurasa wa Instagram semaji ama afisa habari Ahmed Ali ameweza kushare nasi kwamba kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufika hotelini salama na wanajiandaa kurejea nchini Tanzania, lakini pia ameweza kuomba utulivu kwa mashabiki wa Simba Sports Club, maana mpaka sasa kikosi chao kiko salama wasalmini, na tutakuwa tunafahamu kabisa na itakuwa sio swala geni kwa wenzetu kufanya vitendo kama hivi pale ambapo wanakuwa hawajapata matokeo ambayo wao walikuwa wakitarajia kuyapata. Issue nzima ilikuwa kama hii hapo. Nikupe hongera sana ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.